Hii ni Mtoro TV.
Shehe yuko Chadema? Hakuna shehe hata mmoja aliyoko Chadema. Na hapa ndio watu wa Chadema wanaonekana mnapoteza mwelekeo, mnachukua makapi. Huyu kijana alikuwa kafu, na yeye ndio alikuwa anapita misikitini na viwanja vya wazi anaambia Chadema chama cha Wakristo. Ni huyu huyu. Leo hii amekwenda Chadema. Ndio nimesema asubuhi shetani, jioni malaika. Ndio watu kama hawa. Nini njaa? Na yeye eti atakuwepo kesho kuzungumzia mkataba wa DP. Hii nchi kwa kweli jamani ina watu wa ajabu kweli, haki ya Mungu. Watanzania amkeni nyinyi. Amkeni Watanzania, mjitambue. Kuna watu wapo hapo kinjaa, wakipewa shilingi 2-3 mitaani humu, basi wao wanasema lolote tu, hawaangalii hata heshima yao. Huyu kijana alikuwa ni mhubiri, nimehubiri naye kwa magezi akiwa khidmati dawati Islamia, akaja amehubiri hubiri mitaani mitaani. Sasa sadaka zimemshinda, sijui kalewa sadaka za Waislamu, kenda Chadema na yeye anajifanya shehe. Kanyoa na tundevu hivi tu, anatangaza na yeye shehe. Shehe si hatuna shehe aliyoko Chadema. Mashehe nchi tunawajua na maimamu tunawajua misikiti yote. Mtolo tunaye shehe wetu pale tunamjua. Kiblateni yupo shekhe tunamjua. Manyema yupo shekhe Jongo tunamjua. Ngazija yuko shekhe tunamjua. Msikiti wa Ibadhi yuko Sheikh Nasolo pale tunamjua. Kitumbini yuko Sharifu pale ni imamu ni shekhe mwanachuoni tunamjua. Na kiongozi wa Waislamu nchini Mufti Zubeir tunamjua. Tunawajua mashehe wote nchi hii, kina Kishki wako huko ni mashehe tunawajua. Shekhe hawezi kuwa Chadema wala hawezi kuingia kwenye siasa za ovyo kama hizi. Usidhalilishe brandi ya mashehe. Wewe nenda kwa njia zako huko. Sasa ninachosema ni nini kama Mwaipopo, sisi kama Waislamu, na mimi ni Muislamu ni mhubiri, swala hili lisiingizwe udini. Na hapa naona kama kuna element za udini. Maaskofu nataka mnieleze, mnijibu, msilete jaziba. Huwa mkiambiwa mnasema hakusoma, na mniambie mmesoma wapi nyinyi? Mlikosoma nyinyi ambako hatukusoma sisi, mtueleze. Kama mmefundishwa na malaika sawa, tutakaa kimya. Lakini kama ni vyuo hivi hivi shule hizi na sisi tumesoma hizo mlizosoma na vyuo hivyo hivyo, mniambie, je, pale nyinyi mnakwenda kama kina nani? Unakwenda kama askofu, unamwakilisha nani? Na umetumwa na nani? Kwa nini usizungumze kanisani kwako? Kwa hiyo inaonekana kumbe hawa kina Tundu Lissu wanaomtukana rais, nyinyi ndio mmewatuma. Lakini bado kanisa linashindwa kuwa na fadhila nchi hii. Baina ya Waislamu na Wakristo waliofaidika na bandari ya Dar es Salaam ni Wakristo, wanaofaidika na kodi ya Watanzania nchi ni Wakristo. Ushahidi upo wa kutosha. Wakati ule Lowassa akiwa waziri aliingia agreement na makanisa ya kuwa anawapatia pesa kila mwaka. Utafikiri wanafanya kazi ya Watanzania, kumbe wanafanya kazi ya kiimani. Pale Bugando, kwa wale wanaojua Mwanza, Bugando kama mnaijua, kuna chuo kikuu cha Wakristo wa Katoliki, kuna hospitali ya Wakatoliki, lakini serikali imepeleka madaktari wake pale, ambao madaktari wamesomeshwa kwa kodi yangu na kodi ya Watanzania, na wanapewa ruzuku kodi ya Watanzania. KCMC pale wa Lutheran hali kadhalika kuna chuo na wamepeleka madaktari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kodi zetu, wamesomeshwa. Na kila siku ndio wanaingiza magari hapo. Serikali imewapa kitu kinaitwa exemption, msamaha kwa taasisi za dini, hawalipi makodi. Ndio maana mnaona wanatamba na magari makubwa, hawanunui, wanaingiza free of charge, hawalipi. Kwa hiyo inawezekana wanajua sasa huyu Mwarabu akija kila mmoja atalipa. Ujanja ujanja umekwisha, kwa sababu Mwarabu hafaidiki na hilo gari la kanisa. Waislamu tumeingiza nini maskini ya Mungu? Labda kuingiza tende tu basi, tena Ramadhani mpaka Ramadhani. Tumeingiza nini? Na haya maneno yasema kwa upana, tusitishane. Hii nchi kila mmoja anasema, madam tusitukane, na mjue kwamba unapoishia uhuru wenu na mimi wangu naanzia hapo. Tunaendelea mabwana, eh? Kanisa lilivyofaidika nchi hii. Limefaidika mno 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 mno. Na mikataba, mbona nyuma kumeingiwa mikataba mingi ya hovyo kabisa kwenye madini.
Mbona mkusema? Mbona mkusema mikataba yote ya madini imeingiwa ya ovyo? Mbona mkusema? Mkataba mmeona huu wa bandari tu. Ni wazi kwamba mna chuki na Rais Samia Suluhu Hassan. Na mimi nataka sasa nieleze wazi, Waislamu wa nchi nzima tusikubali upuuzi huu ukaendelea. Anapokuwa kiongozi Muislamu, kuna watu tunaona hawaridhiki. Anapokuwa Mkristo, kuna watu wanaridhika. Labda tuseme haya maneno. Amekuwa Rais John Pombe Magufuli, tumeishi naye vizuri kwa kumheshimu. Amekuwa Rais Benjamin William Mkapa, tumeishi naye vizuri, tumemheshimu. Amekuwa Rais Julius Kambarage Nyerere, ambaye baraza lake la mawaziri aliwahi kuweka paka waziri padri. Namkumbuka padri aliwahi kuwa waziri wa elimu Tanzania, Nyerere alimweka. Lakini Waislamu wala maskini ya Mungu, wao wakaona ni basi mwacha, amempa waziri, itafika muda wake ataondoka. Sisi Waislamu hajawahi kuwa waziri hata siku moja, shekhe, hata imamu, hata mtu mwenye elimu ya dini tu, mwalimu wa madrasa hajawahi kuwa waziri. Sisi hatuhitaji tupendelewe, tunahitaji haki itendeke. Haki itendeke basi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, wapenda amani na wenye maarifa, na hili si kwa Wakristo wote, ni baadhi tu Wakristo. Lazima tuseme ukweli, sio kila Mkristo anaweza kaona haya wanayofanya maaskofu ni sawa, ila kuna baadhi ya watu wanakaa kimya kwa kuheshimu tu wa maaskofu. Na hata angekuwa shehe anafanya haya, mimi ningesema tu, mimi ningesema hadharani. Sasa natoa maazimio. Azimio la kwanza. Azimio la kwanza, wahubiri wote wa dini ya Kiislamu nikiwemo na mimi Mwaipopo na baadhi ya mashehe, tunaandaa mkutano mkubwa sana na sisi mkubwa sana utakaokuwa na majumuisho na matukio yote na kumwombea rais dua na nchi na viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutawaombea dua. Azimio la pili, Muislamu yoyote atakayekwenda kesho kusimama kwenye mikrofoni pale Temeke na kuzungumza maneno ya uongo, wallahi billahi, tutamlalia itikafu na kumsomea kunuti ili apambane na nguvu za Mungu. Uwezo tunao, msahafu tunayo na Qur'an tunayo. Sasa wewe mwenye njaa unayekaa sijui kigilagila huko uliyekwenda pale, usubiri tu, utakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Usicheze na Uislamu na Waislamu. Huwezi kutoa nafasi watu wanafanya usaliti wa wazi kwa rais wako, kwa nchi yako, kwa serikali yako, alafu watu wao waunge mkono. Azimio la tatu ni kuhakikisha tutapita nchi nzima, msikiti kwa msikiti, mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, kuhakikisha watu wote nchi nzima, na hapo kwa dini ya Mungu, wanarudisha kadi za Chadema mchana kweupe. Watu wote nahakikisha Chadema wanatoka. La nne, nitaendelea kumtaka naibu katibu mkuu wa Chadema, nani yule mwalimu yule aliwahi kuwa mwandishi wa habari ambaye yeye ni Mzanzibari, mwalimu, namuomba mara moja ajitoe kwenye hiki chama kwa sababu hakina maslahi na nchi yake, hakina maslahi na dini yake, hakina maslahi hata na rais wake ambaye ni Mzanzibari. Anasulubishwa, na we mwalimu unakubali kumsulubisha mama yako, dada yako, ndugu yako katika imani, ndugu yako katika uzalendo. Inakanyagwa Zanzibar na Wazanzibari, na we mwalimu umo unachangia kuikanyaga. Na kuomba watu, tunakupenda mwalimu, ni kijana msomi mwenye uwezo, mwenye nguvu. Vyama viko vingi vya kuunga mkono, chama chochote ukienda mwalimu unapata madaraka na utaongoza watu vizuri. Ondoka Chadema.
Hii ni Mtoro TV.